Tangaziwa mazishi yatakuwa ni baada ya swala la siri. Kwa hivyo yatakikana tumswalie almarhum sasa yao, lakini kama ilivyokuwa ada kuwa kabla ya kuswaliwa kuwe kuna kalima fupi na kutangazwa dhima. Tukimweleza kwa ufupi sana almarhum Muhammad maarufu Muhammad, mzee wetu Muhammad Lenye, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alimpa umri mrefu, ameishi ye mwenyewe kwa kinena kuonesha pitisha karne na miaka 9, yani ameishi miaka 100, lakini kwa hesabu ni kuwa ameishi miaka 107. Na taban kupata wazee kama hawa katika mujtama, labda katika hapa Amu, labda Nasiu kule alipozaliwa, labda mbakia peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa umri mrefu, na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume atuambia albarakatu maa akabirikum, baraka ziko pamoja na wale wazee wenu. Yani ukiona wazee katika mui, basi baraka ziko kwao. Ndo hata zamani ukitamali utaona kila nyumba ilikuwa hakosekani mzee, au tuna lugha nyingine hakosekani kizere katika kila nyumba. Sasa wale wazee kupatikana kwenye ile nyumba huwaleta baraka katika ile nyumba na kutanganya mui mzima. Na yeye almarhum sifa yake kubwa alifungamanisha na Qur'an. Kila tukienda kwa mzee wetu Fundi Bobo, basi kila tukiingia tukimuona mzee huyu, basi alikuwa ameshika Qur'ani, asoma Qur'ani. Wakati wake mwingi alikuwa akitumia katika kusoma Qur'ani, na Qur'ani ni shifa ya mtu siku ya Kiyama. Katika siku za kushufaia siku ya Kiyama, Qur'ani pia iko.